Mpenzi wa Tunda, huyu ni baby mama wa Whozu, ameomba radhi kwa kile ambacho kilitokea siku ya jana. Kama unakumbuka vizuri, siku ya jana mitandaoni huko kulichafuka, watu walichefukwa kweli kweli, hasa hasa Instagram, mara baada ya account ambayo ilikuwa ina post lifestyle ya mtoto wa Whozu na Tunda, Baby Lola, ilikuwa inaitwa She is Lola. Siku ya jana ilikuwa, nafikiri kuna mtu aliiona akaona okay, mbona hii account inasoma jina la mtu mwingine, alafu huyu mtu ambaye jina la account linasomeka, ukiingia ndani kwenye picha unaona yuko na Tunda. Wakakerekwa sana watu. Kasa okay, huyu dada akili yake ni mbovu kiasi hiki, yani anachukua akaunti ya mtoto anampa mwanaume wake mpya. Like serious. So mtandaoni ukazuka mjadala na watu wengi wakaanza kusema huyu, wengine wanasema bana wewe, wanaume wote uliokuwa nao unajaza basi, wengine hivi, wengine hivi. Lakini kubwa la msingi watu walikuwa wanatetea kwamba okay, sisi tunampenda Lola, tunatamani kuona Lola lifestyle yake, anatuchekesha, anatufurahisha, mtoto mzuri, yummy yummy, you know. Kwa nini sasa akaunti yake all of a suddenly mama yake amempa mpenzi wake mwingine? Lakini pia huyu mpenzi wake leo ameomba radhi kwamba hakujua kama ile akaunti ilikuwa ni ya mtoto. Mke wake ndo amempatia. Can you hear me? Like mke wake ndo amempatia. Mke wake ni nani? Tunda. Sasa watu wanajiuliza okay, kwa hiyo Tunda ameolewa kimya kimya au huyu kaka naye anatafuta kutrend? It's not even the story. The story is here. Ameomba radhi mara baada ya kutumia akaunti ya Baby Lola kujiposti yeye na huyu Tunda ambaye ni mpenzi wake. Lakini pia Whozu jana aliandika kwamba anaomba radhi kwa hiyo iliyotokea, atamfungulia akaunti yake mwenyewe mtoto wake, na hiyo ndo anaomba watu wakamfollow mwanae. So sijajua ile akaunti sasa kama imerudi kuwa kama ya Lola au vipi, lakini huyu mshikaji amefungua akaunti yake nyingine. Karibu sana sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry, niko hapa always kukupa zile zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Magic Beauties International, bila kumsahau the one and only handsome boy wa miaka hii anaitwa Juma Koba KB Pixel, and this is how we do. So siku ya jana kama nilivyokuambia, siku ya jana story kubwa ambayo ili trend ni binti wa Whozu pamoja na Tunda Lola, akaunti yake kupewa baba wake wa kambo. Yeah, of course nitamuita baba wa kambo kwa sababu ndio yuko kwenye mahusiano na mamake. Sasa siku ya jana mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram ilicharuka sana baada ya Tunda kufanya hivyo. Sasa huyu mshikaji ambaye alipewa account anafahamika kwa jina la David. Yeye ameomba radhi akidai kuwa wakati mke wake amemwita Tunda mke wake, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, anampa akaunti hiyo hakujua ni ya mtoto Lola, na ameahidi kwamba atakuwa makini siku zijazo. Sasa mimi naomba nikusomee kile ambacho amekiandika David, bwana David, kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ni mpya kabisa na watu wafuasi 200, hata Juma Koba kamzidi followers 200, lakini kikubwa kaweka blue tick mradi kuvutia watu wazidi kumfollow. Sasa mshikaji ameandika taarifa yake hivi, taarifa tena kaanza kwa kuweka kama anaomba msamaha, yani ile kutoka moyoni. Kaandika taarifa ya kuomba radhi. Mimi ninaomba radhi kwa Watanzania wote kuhusu matumizi ya akaunti ya Instagram ya mtoto aitwaye Lola. Wakati napewa akaunti hiyo na mke wangu, sikuwa najua ilikuwa ni akaunti ya mtoto. Baada ya kugundua ukweli huo, nimeamua kuirudisha mara moja na sitaendelea kuitumia tena kwa namna yoyote ile. Naomba radhi kwa usumbufu wowote au sintofahamu iliyojitokeza kutokana na jambo hili. Haikuwa nia yangu kufanya jambo lolote lisilo sahihi. Naomba mnisamehe, nami nitakuwa makini zaidi siku zijazo. Asanteni. Sasa kwa Whozu jana, na yeye Whozu aliandika mara baada ya akaunti ya mtoto wake kuchukuliwa na nini, akapost picha ya mtoto wake and then akiwa kanisani, and then akaandika, naomba kutangaza rasmi kwa wote mliokuwa mmemfollow mwanangu Instagram, kwa sasa akaunti yake sio yake tena. Naomba radhi kwa niaba yake. Kitakachopostiwa kwa sasa sio yeye na hakihusiani na mtoto wangu. Soon as possible mimi mwenyewe nitafungua akaunti yake mpya na itakuwa chini yangu. Naomba radhi pia kwa makampuni waliokuwa wanafanya kazi na Lola na waliotaka kufanya naye kazi kama brand.
Na waliotaka kufanya naye kama brand ambassador. Nitawapostia akaunti yake mpya na nitaomba kwa mapenzi yenu msiache kufollow tena, msiache kumfollow tena mwanangu. Love you Lola, akaweka emoji ya love. So yeah, nimeona comments za watu wengi sana, lakini nyingi zilikuwa zinabeza uamuzi mbaya ambao ulifanywa na Mama Lola. Of course, Mama Lola hii sitapepesa macho. Huo ni uamuzi mbaya sana ambao uliamua kuufanya. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, ewe superstar, ewe mtu maarufu. As long as umejifungua mtoto ukamweka public na watu wakamjua ni wa kwako, au huyo wa Watanzania wote, amini usiamini. Ndio maana kuna kipindi ya Irene Uwoya na yeye alikuwa anaambia unamlea vibaya mtoto sijui nini. Sio kwamba hawa watu ni wajinga au okay, baadhi yao wanaweza kawa wanatukana, wanaongea vitu ambavyo sio, lakini wengi wao nia yao inakuwaga ni nzuri kwamba hatuwezi tukaharibikiwa mtoto mbele ya macho yetu. Mtoto amezaliwa, tunamuona, tumeonyeshwa Instagram, ni wa kwetu. So tukiona anaenda njia ambazo sio au anafanyiwa kitu ambacho sio, we will talk. Na so nyinyi masuperstar tu, hata mtu wa kawaida tu, hata akaunti ya kawaida, mtu ambaye anaishi tu maisha yake ya kawaida huko, ameamua kumposti mwanaye akawa anafanya vitendo ambavyo sio, bro, huyo ni wetu wote, tutasema. Sijui unanielewa, tutasema. Yani kwa unavyokuwa na mtoto, jua tu kabisa huyo sio mtoto wako peke yako, ni mtoto wa jamii nzima. Ndio maana hata mtu akiwa anamtesa mfanya kazi wake wa ndani, yani binti anayemsaidia kazi nyumbani au kijana anayemsaidia kazi nyumbani au mtoto wake wa kambo au mtoto wake mwenyewe, yani vovote vile, we will talk, wewe, we will talk. Yani wewe fanya tusikuone, tukikuona awe tuna wewe, tutakuitia polisi, tutamuita mama Gwajima. Yani wewe mtoto ni wa jamii nzima, so usifanye chochote ukafikiri eti huyu ni wa kwangu, hamna mtoto anipangia. Bro, tunakupangia. Yani wewe fanya vitu ambavyo haviathiri mtoto, yani vile ambavyo unaona kabisa hata mtu mwingine akiona havina madhara, lakini eti unafanya, bro. Of course account tunaweza tukasema labda angekuwa ameiuza, labda tungesema labda alikuwa na matatizo amepata hela, lakini wewe unampa mwanaume wako na mnajiposti mnashika, hautatuchezea namna hiyo, unasikia? Hautatuchezea namna hiyo. So yeah, na wewe kama ni superstar mwingine umetazama hii story, jifunze. Yani account ambayo umemuonyesha mwanao, unless uuze upate hela, labda useme umeuza umepata hela. Na of course hata ukiuza huko labda mtu mwingine tu akaendelea na maisha mengine. Kuna wangapi wanauza account, lakini account ya mtoto unabadilisha unampa mwanaume afu mnajipost, we usituchezee. Hey, usituchezee. We hatuchezewagi hivyo sisi. Sisi hatuchezewi hivyo. So yeah, hii inanifundisha kwamba jamii iko macho sana. Kwa chochote ambacho unakifanya, consider jamii, kwa sababu siku zote inatazama unachokifanya na iko red kukuambia wewe umekosea. Yani tuache. Sijui unanielewa. So Mama Lola, we love you so much. We wish you good. Kama ndo huyo mpenzi wako mpya umempata, sijui mume wako, mpendane vizuri. Lakini vitu vingine ambavyo ndo kama hivyo mnagusa jamii moja kwa moja, like huwezi ukajipost kwenye account ambayo watu wamezoea kuja kumuona mwanao. Kama umeuza we can understand, lakini eti ndo baba mpya ndo umempa na account, ah bro, come on. Anyways, mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. And behind the camera ni Juma Koba KB Pixel Handsome la kijiji, and this is how we do.